Okay, Nandy, kwanza hongera sana kwa kuchaguliwa kuwa balozi kupata ile dili. Hili swali kidogo liko nje ya masuala ya ubalozi hapa.
Asante.
Tumeona juzi ulikuwa umesafiri wewe na mwenza wako, mchumba wako Billnass, na tumeona Billnass alikuwa ameshare video kupitia Instagram yake akiwa anafanya shopping na watu wakaona kabisa moja kwa moja ni shopping ya makoti makoti fulani hivi, ni kama maandalizi ya harusi. Pengine tutegemee kula ubwabwa hivi karibuni.
Okay. Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Okay, fine. Pengine ndoa hiyo, harusi hiyo itakuwa ni ya kisiri kidogo kama vile ambavyo uvishaji wa pete ulivyofanyika, sasa ilikuwa surprise pia kwa watu. Pengine hiyo harusi itakuwa hivyo hivyo, tutashtukia tu mitandaoni kwamba Nandy amefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana kwa watu wahusika. Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi, utakuwa unajua tarehe. Lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Kuna swali hapa Nandy. Mambo?
Poa.
Poa. Hongera.
Asante.
Mimi moja swali langu ambalo nataka kuuliza ni kwamba mbali na issue ya harusi, lakini kwa nyepesi ambazo tunajua kwa watu wa karibu na nini, tayari Nandy ni mjamzito. Mashabiki zako wanatamani kufahamu kuhusiana na hicho kwa sababu ni watu wako wa karibu, na wakijua habari za msanii wao inakuwa ni vizuri kwa labda kweli hizi habari, na labda kama ni kweli vipi, labda miezi mingapi mpaka
Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Kiongezea kwenye swali lake huyo, kwa pengine kwenye maombi yako wewe, baraka ambazo ungetamani Mwenyezi Mungu akubariki nazo kwa mwaka 2022 ilikuwa ni mtoto, naona kabisa mambo yameelekea.
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia nakuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali akinipatia basi nitashukuru.
sawa. Mimi nimalizie basi hapa kidogo, maana tulipewa matatu si manne. Mimi la kwangu lienda kwa issue ya management.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, Nandy hauko sawa na aliyekuwa meneja wako, au tuseme meneja wako sababu hujathibitisha tayari.
Yeah.
Moko hauko naye sawa, na tunavyosikia mligombana na vitu kama hivyo.
Moga.
Sasa watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na pia Moko hatumuoni kwenye baadhi ya vitu. So ni kweli hizi habari wewe na Moko hampo sawa, na labda kama hampo sawa shida ni nini?
Sio kama hatuko sawa, tupo sawa. Lakini management yeye yuko katika yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa. Lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwepo meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, anakuwa meneja mkubwa.
Ya kwa manager mpo.
Okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Nani kachukua nafasi ya Mungu?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
DMK ni nani kwa?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza kugusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba Project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unataka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, umekuja kwenye
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Nandy, nina swali kidogo.
Okay.
Habari.
Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona kuna siku ushawahi kuposti post kwenye Instagram page yako na ukasema kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yako kufungua kampuni ama bidhaa zinazohusiana na vipodozi kwa warembo, na ukafungua na tumeona ilipiga hatua kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Sasa hivi umepokea endorsement nyingine. Hii huoni kama itakuwa inadidimiza ndoto yako ya kufanya vitu vingi zaidi kwenye vipodozi?
No, ninachodeal nacho ni tofauti na ambacho nimeingia kudeal nacho. Mimi na deal na lipstick. Na tunashukuru Mungu we are out of stock. Na maanisha out of stock, hatuna mzigo. Mzigo wote umeisha. Hatujategemea kama ungeisha hivyo, na mnajua biashara ya meli inatumia siku karibia 30 kwa 40. Utengenezaji wa products zikiwa nyingine kama piece labda 20,000, 30, 40 inachukua siku 40 tena. Kwa hiyo mzigo uko sasa hivi kwenye maji ndio unakuja mzigo mpya. Tunashukuru kwa wote waliotusupport. Na deal na lipstick, kwa deal na lipstick, deal na powder, deal na vitu vingine. Lakini kuhusu masuala ya lotion, perfumes na vitu kama hivyo tuko Dream Cosmetics.
Sawa, la mwisho nani? La mwisho hapa.
Yeah.
Umesema kwamba management yako kubwa imeweza kumsimamisha mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zako hapo awali, Meneja Moko. Tunataka tuwekee wazi sasa hivi kwamba yeye amesimamishwa, lakini hakuna madai yoyote ambayo labda Moko anadai na vitu kama hizo.
Hakuna.
Mmemalizana salama kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Sawa.
Nando unasema hakuwa meneja, tumeona umepata ili hapa deal la cosmetics. Nani tunavyofahamu wasanii kunakuwa na mtu anazungumza kwa niaba, ndo anakuwa meneja, ndo anawakilisha. Sasa ukituambia meneja yako yuko nje, it means kwamba ni nani anayekuwakilisha kwenye mambo kama haya kwenda ku negotiate na nini?
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy, kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wanao negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu, au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu, kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Umesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye hiyo Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay.
kuna vitu.
Kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekana wewe unamaliza, afu yeye kama manager alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa. Ni changamoto ilikuwa iko hapo. Yaani ni manager ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, hakifiki kwa wakati, kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
Kabla hujaendelea.
No, cha
Hiyo sasa sorry Nandy, hapo baada ya kuuliza vitu kuongezea B, hiyo ni ya kwanza. B yake sasa ilikuwa inasemekana pia swala ni Majizo, kulikuwa ni issue ya mikataba ambayo imetokea ndio kufanya kazi na kampuni fulani. Wa ile kampuni ikamcheki Majizo kwa sababu ni mtu wako karibu pia, Majizo akakubali, lakini Moko kwa sababu ni mtu wa kibiashara alikuwa anataka kwanza ilipwe hela, ikawa kuna mapishano hapo. Kwa sababu ikawa wakasema ni Majizo pia kupishana na Moko, kwa Moko akaamua bwage. Sasa wewe unavyotuambia yupo na hujatuambia anafanya nini Moko, alafu kuna taarifa kwamba mmeshaachana kikazi, unatukanganya kidogo kwa sababu
Sijasema yupo, nimekwambia tu sio nikwambiaje. Kikazi hayupo, lakini kifamilia. Kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote. Yaani tunaongea, sio ugomvi.
mwaliko. Okay.
Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, hawezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi.
Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Kwa wanaomtaka Nandy wawasiliane na nani?
Umezungumzia na
Sababu mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy, alikuwa anajua akipata namba ya meneja amempata Nandy.
Kuna email pale ina CC na watu wote.
Okay, sawa.
oh, Nandy, uligusia Nandy Festival.
Swali la mwisho Nandy.
Tumeshafikia sasa hivi almost nusu ya mwaka.
Yeah.
Tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri pengine mwishoni mwa mwaka, katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa.
Yeah.
Kwa kile ambacho ni matarajio ya mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka.
Yeah.
Dozi hii itaanza kuwafikia mashabiki wa burudani kuanzia lini na nini ambacho kimeshakaa sawa so far mpaka sasa hivi?
Ndio tuko kikao, tumefanya kikao cha mwisho. No, tunafanya kikao cha mwisho kesho, cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsor wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.
Nandy, swali la mwisho.
Yeah.
Umepata kusikiliza EP ya Maua Sama ile Sinema?
Yeah.
Nyimbo gani imekuvutia katika EP ile?
Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikiba.
Wewe unafikiri kwa nini akukupa collab kwenye ile EP?
Muda ukifika tutapeana collab. Kila kitu kina sababu.
Nimependa, very professional.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Poleni kwa kusubiri, mambo ya foleni na vitu kama hivyo. Lakini tunashukuru pia kwa mwitiko wenu. Nitatoa hotuba fupi tu kwa nini niko hapa sasa hivi. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo. Pili, shukrani zangu za dhati kwa Dream Cosmetics kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa siku ya leo. Na tatu, waandishi wa habari pia kwa kuitikia mwitiko huu. Nashukuru sana kwa kuja hapa. Leo ni siku nzuri kwangu kabisa, niwaambie, kwa kutambulishwa kuwa balozi wa Dream Cosmetics. Najua mnajua kabisa ni dream ya wasanii wengi sana kupata endorsement mbalimbali. Ni moja ya mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Kama mnavyojua, kila binti anatamani kuitangaza ngozi yake, na ndio maana Dream Cosmetics walivyonifuata kwanza, niliwaomba bidhaa zao like 3 months, kama miezi mitatu nitumie ili nione ubora wao. Mimi ni mtu ambaye nimeulizwa sana natumia nini, natumia nini, natumia nini. Watu wengine wanahisi kitaulo na vitu kama hivyo, lakini mimi niko very natural kama mnavyoona, na sijawahi kutumia vitaulo. Ndio maana hata product hizi ambazo nimeingia nazo sio za vitaulo jamani, narudia tena. Hizi anatumia mtoto, anatumia mtu mzima, anatumia bibi, anatumia baba, anatumia mama. Inakufanya ngozi yako inakuwa soft, yani unakuwa nyororo. Kama ni mweusi soft mweusi, kama ni mweupe soft mweupe, kama ni maji ya kunde soft maji ya kunde. Tutofautishe hivyo vitu. Sio kitaulo, ni mafuta halisia kabisa ambayo hayana cream yoyote ya kukufanya ujichubue kwa mtu mweusi. Kama ngozi yako wewe ni mweupe kama hivi, unakuwa soft. Nadhani mnaona ngozi yangu ilivyo, haina mambo mengi, na yote hiyo ni kwa sababu ya even better. Of course. So nishukuru sana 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 kwa Dream Cosmetics. Ilikuwa sio kazi ndogo, kwa sababu kuaminisha jamii kitu unachopaka na kisikuathiri au kisiathiri watu ni sio kitu kidogo. Na tunaona watu wengi wanakuwa labda wanatangaza, sisemei siharibu wala sisemei vibaya, lakini watu wengi labda wanatangaza mafuta na vitu kama hivyo, watu wengine wanatumia wanalalamika, nimechubuka, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa kujiengage kwenye brand kubwa kama hii ambayo inatengeneza mafuta, vipodozi mbalimbali, kuna body, vitu vingi, ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa mafans wangu. So leo niwaambie mafans wangu wote, especially wanawake wale ambao walikuwa wananiuliza kuhusu ngozi yangu, jibu ni hili. Unasema?
Utajaribu eh? Of course tuna zawadi tutatoa. So jibu ni hili. So nitoe shukrani za dhati sana, tusiwapotezee muda mwingi, lakini inapatikana maduka yote nchini kote. Yanapatikana mafuta yetu, kuna bidhaa mbalimbali, wafuatilie digital platform zangu, nitakuwa na inform every day. Tutakuwa tunafanya activation mbalimbali ambazo zitapelekea mimi kuwapata wale wateja wetu uso kwa uso, wakishatumia watupe feedback na vitu kama hivyo. Lakini Dream Cosmetics iko kwa ajili ya warembo, ipo kwa ajili ya sisi ambao tunataka kutunza ngozi zetu, ipo kwa ajili ya watoto ambao wanataka wakue wakiwa na ngozi imara, ngozi nzuri, ipo kwa ajili ya wazee ambao wanakula uzee wao vizuri na ngozi ikiwa vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu mafans wangu wote dunia nzima, inasafirishwa hizi pia dunia nzima, kwamba watumie cosmetics za Dream Cosmetics. Nawapenda sana, asanteni sana.